Muko salama? Muko salama? Tukae chini basi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu ili kuniwezesha nifike mahali hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda kupenda wa Yesu na mkahisi kwamba muko mahali pazuri katika nyumba yake Mwenyezi Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii nafasi ambayo nimepewa, mimi ni mtu ambaye ninatunza masaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio ni jambo ambalo nimekuwa nikidharauliwa kwa sababu ya kutunza masaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikienda mahali pengine unapata kwamba wakati ambapo ninakuwa programa napenda masaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilienda kule mashambani nikaongoza mkutano, lakini wakati ambapo nilisema saa 7 kamili tutakuwa tumezika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kunidharau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya neema yake Mwenyezi Mungu na ndiposa anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ya kwamba ningependa kuchukua tu nafasi mfupi kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu, neno ambalo Bwana ametuandalia kwa muda tu mchache. Na kawaida mimi nasomanga tu kitabu kimoja alafu nafafanua mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikianza vitabu mingi halafu ufike mahali uulizwe kwamba walisoma kitabu gani au utasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa twende katika neno la Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kwa sababu ya apostol wetu kwa kunipa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nashukuru kwa sababu ya kila mmoja ambao wamehudhuria mkutano huu, na hii mkutano haitakuwa ni ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu ni kuwa na imani na Mungu wa amani atatutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalia historia ya Yesu Kristo. Tunataka kuangalia historia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alianza namna gani na akafika namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu mlango wake ni wa pili. Luka Mtakatifu mlango wake ni wa pili, na ningependa kuanzia mstari wa 41, 42 pamoja na 43, kisha tavuka twende mstari wa 52. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaisoma kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Neno la Bwana tuambie kwamba katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wake ni wa pili kuanzia mstari wa 41 inasema, now his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. 42 inasema, and when he was 12 years old, they went up according to custom. 43 inasema, and when the feast was ended, as they were returning, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem, and his parents did not know it. 52 nasema, tunavuka twende mstari 52. 52 nasema ya kwamba, and Jesus grow in and stature and in favor with God and man. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anisomee kwa Kiswahili. Kama uko na Kiswahili unisomee. Mungu aweze kuwabariki.
Basi nitasoma katika lugha ya Kiswahili. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa pili mstari wa 41. Biblia inasema, basi Wakaenda basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa siku kuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. 44, 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya neno lako. Neno hili Baba lilikuweko na bado linaendelea kukuweko. Baba, nimesimama machoni pako Yehova, ninaomba Baba ukanitumie kama chombo ambacho Baba umeandaa kwa ajili ya neno hili Baba. Neno hili Baba likapate nafasi kwa ajili ya wapendwa hawa, likaweze kuwainua na kuwainua. Wengine wanalia machozi, wanafadhaika ndani ya mioyo yao, lakini Baba wako tayari kulipokea neno hili Baba, ukaweze kutuma malaika wako mtakatifu akaweze kuongoza. Bariki mama huyu, bariki mzee huyu, wanapoenda kulipokea Baba ukaweze kuwapa amani. Asante maana na kutenda, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Wilson Adagala, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Familia wako njiani wanakuja, nilikuwa nimekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilitoka kazini late comers, lakini naomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma tunaona ya kwamba tunazungumzia habari ya Yesu Kristo. Kristo jinsi alivyotumwa na ndiposa akafika mahali na hata sasa tunasikia habari yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana huyu Yesu Kristo, wazazi wake walikuwa wanaishi Yerusalemu, Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kila mwaka walikuwa wanaondoka kwenda Yerusalemu kwa sababu ya siku kuu ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Na hii siku ya Pasaka kumbe haikuanza hivi makaribuni. Siku ya Pasaka ilikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo Yesu alipotimia na miaka 12, ambaye ni mtoto mchanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndani ya moyo wake alikuwa na matamanio. Hakuna jambo nzuri kama kuwa na matamanio. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo nilipokuwa ninaona ya kwamba wachungaji wanatembea vizuri, nilikuwa na matamanio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba unapokuwa na matamanio, Bwana anatenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba Yesu Kristo akatamani ndani ya moyo wake kuenda Yerusalemu. Wakati ambapo wazazi wake wanaondoka kwenda Yerusalemu, Yesu akaondoka pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipoondoka pamoja nao, wakafika Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu ulimpendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ulipompendeza Yesu, Yesu akasema ya kwamba hakika nimefika mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yatuambia kwamba wakati ambapo siku kuu ya Pasaka ilipomalizika, imefika wakati wazazi wake wanarudi makwao, mahali ambapo walikuwa wanaketi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alibaki nyuma. Na wazazi wake walipokuwa njiani, wakaanza kumtafuta Yesu. Wakaona ya kwamba hakika tuna mtoto ambaye ametoweka ndani ya maisha yetu. Wakaanza kumtafuta. Biblia inatuambia kwamba wakamtafuta siku ya kwanza, wakamtafuta siku ya pili, wakaambiana ya kwamba hakika turudi Yerusalemu, huenda mtoto wa Yesu amesalia kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo walirudi Yerusalemu, huenda walikuwa wanataabika ndani ya mioyo yao kwa sababu wamempoteza mtoto mzuri, wamempoteza mtoto wao. Damu yao ikaona ya kwamba hakika lazima tumtafute. Huenda hata wako wanalala ni kwa sababu wanamtafuta mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tuambie kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu alikufa kwa ajili yetu, lakini kwa sababu tuna neema ambayo ilikuwa ndani mwake, wakampata Yesu yuko Yerusalemu, ameketi na wazee na walimu. Maandiko tuambie kwamba wazazi wa Yesu walitazama Yesu ameketi na wazee, anawasikiza. Maandiko tuambie kwamba Yesu aliendelea kukaa katika hekima ya kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Alikuwa anampendeza Mungu na anapendeza wanadamu. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo Yesu anampendeza Mungu na wanadamu, anawauliza maswali mazuri, anajua ni nini ambacho anaweza kufanya. Hakusema ya kwamba nimezaliwa kimiujiza, kwamba kwa sababu mimi nimeonekana tu kimiujiza. Alisema ya kwamba kwa sababu nimezaliwa lazima nitatembea na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana tuambie kwamba Yesu akaendelea kukaa katika hekima ya kimo. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu walikuwa wanaulizana ya kwamba huyu mtoto ambaye anatuuliza maswali kama haya, ametoa wapi hekima? Kwa sababu alijua ya kwamba tuna kitu ndani mwake. Alijua ya kwamba ni mimi tu nitakayesababisha kanisa liweze kuinuliwa. Ni mimi tu ambaye nitatembea nikimpendeza watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Akajua ya kwamba ni mimi tu ambaye Mungu ametuma ni kwa sababu ya kuokoa mioyo midhaifu. Akajua ya kwamba ni mimi tu nimetumwa nikaweze kuokoa wenye dhambi. Na Yesu akaendelea namna hiyo ili watu wote wakaweze kuabudu jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yatuambie kwamba Yesu akaweza, hata wazazi wa Yesu wakamuona Yesu, wakaona kana kwamba Yesu, wakaogopa mahali ambapo Yesu ameketi. Na ndiposa ukiendelea kusoma utasikia kwamba Yesu anasema ya kwamba mama yangu na baba yangu ni wale wanaolipokea neno la Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wangejua ya kwamba matamanio ya Yesu Kristo jinsi ameketi katika nyumba ya baba yake, wangejua ya kwamba Yesu Kristo ameketi ndani ya nyumba ya baba yake, huenda wangeingia ndani na kulipokea neno la Baba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wangeingia ndani wakimpendeza Mwenyezi Mungu, lakini wakaona ya kwamba wacha tutumanishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba Yesu aliendelea kukaa katika hekima ya kimo akimpendeza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukuwa na matamanio kama Mkristo, ni nini ambacho unatamani Bwana akutendee? Wakati ambapo ilifika hiyo wakati, Yesu akaona ya kwamba mimi sitabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona ya kwamba sitabaki nyuma. Yesu akaona ya kwamba lazima nikatembee katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.